Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Alhamisi ya Februari 7 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mbunge wa Kawe Halima Mdee kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameshindwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi inayomkabili ikielezwa kuwa anamuuguza mbunge wa Bunda Ester Bulaya. Mdee anakabiliwa na kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais John Magufuli katika mahakama hiyo. Mwanasheria wa serikali mwandamizi Patrick Mwita amedai Alhamisi ya Februari 7 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi ilikuja kwa ajili ya kuendelea na ushahidi, lakini mshtakiwa hayupo mahakamani. Mwita baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Hekima Mwasipu alikiri kuwa mshtakiwa hayupo mahakamani na amepewa taarifa na wadhamini wake kuwa anamuuguza Bulaya ambaye ni mbunge wa Bunda. Mbunge wa Geita kupitia chama cha CCM Joseph Kasheku au maarufu kama Musukuma amehoji ni lini bunge litasitisha mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aliyedai kuwa amepona na sasa anaitukana serikali. Musukuma ametoa kauli hiyo leo Alhamisi ya Februari 7, 2019 bungeni jijini Dodoma baada ya kuomba mwongozo wa spika. Akijibu mwongozo huo, Spika Job Ndugai amesema suala hilo linahitaji kuangaliwa kwa upekee.
Mheshimiwa Musukuma, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa kuwa leo tunajadili taarifa za kamati na tutajadili pia taarifa ya Wizara ya Afya, na kwa kuwa ziko sheria zinazoweza kumruhusu mtu kuitwa mgonjwa, lakini tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Kuhusu Mheshimiwa Musukuma, ni kweli jambo hili la ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Tundu Antipas Lissu linahitaji kuangaliwa kipekee, kwa maana ya kwamba mbunge hayupo jimboni kwake, hayuko hapa bungeni tunapofanya kazi, hayupo hospitalini, hayupo Tanzania, na taarifa zake spika hana kabisa, wala hajishughulishi hata kumwandikia spika kumwambia niko mahali fulani au nafanya hivi, na kama ni mgonjwa hakuna taarifa yoyote ya daktari, halafu unaendelea kumlipa malipo mbalimbali. Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule.
Na tukitoka jijini Dodoma sasa tunaelekea mkoani Singida ambapo jeshi la polisi mkoani Singida limemchomoa mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi Pius Luhende katika tuhuma za kuhusika na mauaji ya Isaka Petro mwenye umri wa miaka 28. Taarifa ya polisi mkoani humo inaeleza kuwa watu 7 wanashikiliwa akiwemo mkurugenzi huyo. Taarifa ya polisi inasema kuwa Luhende alipoingia ndani ya kanisa hilo ilitokea vurugu na akaamua kutoka nje kabla ya askari wa wanyamapori waliokuwa na silaha kufyatua risasi kadhaa na moja ikimpiga Isaka na kufariki papo hapo. Hata hivyo, waumini waliokuwepo katika kanisa la Wasabato kijiji cha Kazikazi mkoani humo wakati mauaji hayo yakitokea Jumamosi iliyopita walipingana na polisi na kusema kuwa mkurugenzi huyo ndiye alifyatua risasi. Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za burudani ambapo kamati ya kudumu ya Bunge Ya Maendeleo ya Jamii imelitaka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuacha kufungia nyimbo za wasanii na badala yake kutekeleza jukumu la kuwalea na kuwashauri kuandaa nyimbo zinazoendana na maudhui. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa shughuli za kamati hiyo Februari 7 mwaka 2019, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Juma Nkamia amesema mojawapo ya kazi ya BASATA ni kutoa ushauri na misaada ya kiufundi kwa wasanii na wadau. Amesema hivi karibuni kumekuwa na fungia fungia ya nyimbo za wasanii na matamasha ya wasanii ambao wamekuwa wakipata mapato mengi kutokana na hits wanazopata kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube, na serikali haipati chochote kutokana na mahusiano yasiyoridhisha. Nkamia amesema kamati inapendekeza BASATA kutekeleza jukumu lake la kuwalea pamoja na kuwashauri kuandaa nyimbo zinazoendana na maudhui na kuwaonya pale wanapokosea. Mtazamaji, kwa habari hizo za burudani tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.